Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga na tuko live kupitia chaneli ya Pastor Daniel Mgogo, na mara nyingi sana tumekuwa tukikuletea mafundisho akiwemo mahubiri ya madhabahuni, lakini mafundisho kama haya ambayo tunakaa pamoja na kujadili, na unaweza ukatufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook, lakini vile vile pamoja na TikTok, na jina ni moja tu, Pastor Daniel Mgogo. Utaona picha ambayo amevaa kama suti ambayo ina kola fulani hivi. Kwa hiyo ukiona ile picha zetu zote katika mitandao hiyo inatambulika kwa jina la Pastor Daniel Mgogo. Na leo tumekutana tena hapa, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Uko vizuri?
Niko salama kabisa. Mizunguko ni mingi, lakini sasa hivi tuko Arusha, safari ya kwenda moja kwa moja Kenya.
Okay. Sawa.
Kutoka Kenya tarudi Mbeya, ndipo niende Burundi.
Okay. Hiyo ya Mbeya ndio ile imefika ile ratiba ya nyumbani sasa.
Sasa ratiba ya nyumbani, maana pia kukaa na familia mimi naipanga kama mkutano.
Okay. Okay.
Ingawa pia kuna lile tukio la kijana wangu anaoa hiyo tarehe 15.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa tuko hapo tukishamaliza kula pilau na nini, maana muoaji ni mmoja, sisi wengine tunafaidi pilau.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tukitoka hapo safari ya Burundi
Okay, kwa hiyo tuwakumbushe tena watazamaji, ni tarehe ngapi?
tarehe 15 mwezi wa 7.
Tarehe 15 mwezi wa 7. Maana yake ni tumesaliwa tu na kama siku 20 hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tutaweka hapo namba ya mchungaji. Kwa hiyo ukiwa na jambo utawasiliana naye. Kuna wale ambao wameponywa, kuna wale ambao familia zao ziko vizuri sasa hivi kupitia tu mafundisho yako, na wanashindwa namna ambavyo wakati mwingine wanaweza wakafanya lolote. Mwingine anasema yani nimfanyie tu mchungaji lolote. Kwa hiyo namba hiyo unaweza ukawasiliana na mchungaji. Kwa ukimwambia imethibitishwa sio mbaya.
Sio mbaya. Na hasa kipindi hiki ambacho tupo kwenye maandalizi ya harusi hayo, mtu akinibariki atakuwa amenisaidia sana.
Sio mbaya. Kwa Atakuwa kusaidia.
Atakuwa amenisaidia sana.
Sasa leo tuna mada inayosema madhara ya ulevi katika familia. Mchungaji, familia nyingi sasa hivi ulevi umekuwa kama ni fashion fulani hivi. Mtu kulewa, watu siku hizi wanashindana na aina ya vilevi ambavyo vinalewesha zaidi, lakini watu hawaangalii kinachotokea katika familia. Tuanzie hapa. Sasa hivi kuna faida yoyote ya ulevi, ile hali kila siku ulevi unahubiriwa kwamba ni dhambi?
Wakati mwingine nilikuwa najiuliza kwa nini Biblia kuna dhambi imezikemea kwa nguvu. Paulo akitaja dhambi hakosi ulevi.
Ulevi.
Ndio maana utasikia na walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Alikuwa anajua madhara.
Mm.
Yako madhara makubwa sana ambayo watu wanapata kutokana na ulevi. Unajua kuna vitu vingine hata visingekuwa dhambi, lakini yani vina athari kubwa sana kwa familia.
Yeah.
Ndio maana siku moja nilikuwa nahubiri nawaambia watu hata kama umekata tamaa kwenda mbinguni, yani kwamba mimi mbinguni sina mpango, kukata kwako tamaa sasa kusifanyike kwamba kuwe usumbufu kwa wengine pia unaoishi nao. Kwa sababu nafundisha mara kwa mara kwamba tunapohubiri habari za safari ya kwenda mbinguni, nawaambiaga watu hiyo safari hatuendi kesho, wala hiyo safari haina tarehe maalum kwamba tutaondoka muda fulani. Ndio maana hata mwenye mbingu mwenyewe alisema atakuja kama mwizi, kwa maana ya kwamba haijulikani siku wala saa, kwa maana ya kwamba tunaweza tukaishi miaka na miaka.
Siku wala saa.
Kuna mstari mmoja kwenye Biblia, sijui kama unakatisha tamaa au unatia moyo, anasema kwa Mungu miaka 1000 ni kama siku moja.
Yeah.
Sasa maana yake kwa mahesabu ya Mungu sasa hivi ni kama tuko miaka 2000 na toka haya mambo yaanze kusetiwa. Sasa kama miaka 2000 na maana yake tuna siku mbili tu kwa upande wa Mungu.
Yeah.
Na hatuwezi kujua sasa yeye kwake tutakaa siku ngapi hapa kwa mahesabu yake.
Kwa mahesabu yake. Yeah.
Na wakati huo huo pia hata siku moja kwake ni muda mrefu sana. Kwa hatuna nani muhimu. Hatuna muda maalum wa kuondoka. Sasa kama hatuna muda maalum wa kuondoka, Maana yake tunaweza tukakaa muda mrefu. Unaona? Tunaweza tukakaa muda mrefu hapa. Sasa kama tuna muda wa kukaa hapa, maana yake pia ujue una muda pia wa kuishi na wenzako. Kwa hiyo hata kama umekata tamaa kwamba mimi kwenda mbinguni sina mpango, lakini sasa kuna watu ambao wana mpango wa kuishi na wewe. Sasa ujali pia na maisha yao. Kwa hiyo hii roho ya ulevi ambayo asilimia kubwa watu hawashughuliki nayo sana. Ndio maana hata kwenye makanisa yetu wachungaji wataandaa kukemea vitu mbalimbali, lakini ulevi unatajwa vile kama kitu cha ziada hivi. Lakini wakati kwenye familia kuna dhambi sasa hivi kubwa mbili ambazo zinasumbua familia. Kubwa mbili ambazo nenda familia yoyote, ikikosekana moja kuna nyingine hii. Mbili tu. Hii ya ulevi imekuwa tatizo kubwa sana kwenye familia nyingi. Imefanya familia nyingi ambazo zilikuwa na mipango, zilikuwa na maono, walipanga kufanya vitu vingi, wamekwama kwa sababu ya kadhambi yaka. Kwa sababu shida ya ulevi haisemi umekunywa Jumatatu ukanywe Ijumaa. Yani inataka ndio maana unakuta walevi wakiondoka baa wanaaga kwamba tuonane kesho. Kwa sababu yani kadri unavyonani inakushawishi urudi kesho, urudi kesho, urudi kesho. Na sio kitu cha kutumia shilingi 2000. Lazima utumie kuanzia 10,000 na kuendelea. Unaona? Sasa kwa kipato cha Mtanzania ni wachache ambao wana uwezo wa kuingiza shilingi 10,000 kila siku. Wengi wetu tunafanya kazi alafu utaingiza labda 20,000 labda kwa siku au kwa siku moja au kwa siku mbili. Yaani kipato chetu cha kuunga. Na wale wenzetu wale ambao wanafanya kazi serikalini, maofisini, wanalipwa kila mwisho wa mwezi. Sasa kwa hiyo zikishaingia mwisho wa mwezi zikakaa mfukoni, ulevi unaziita kwamba niletee huku baa hizo hela. Kwa hiyo unajikuta watu walikuwa na mipango mingi, walikuwa na ndoto nyingi za kufanya vitu vingi, lakini vingi vinaishia baa. Yaani majengo ya baa ndio yanakusanya pesa za watu wengi sana. Kwa hiyo ulevi umekuwa na madhara makubwa sana kwenye familia zetu, hasa kwenye maisha yetu haya ya Kiafrika haya ambayo maisha yetu ni ya kuungaunga, ambayo yani huna uhakika sana. Ukizipata leo unashukuru, lakini ukisha zielekeza kwenye ulevi, yani moja ya mambo ambayo watu wengi na familia nyingi zinalalamika ni pale wanapoanza kuishi na walevi. Yani walevi wamekuwa kero katika zile familia. Na bahati mbaya hata ukimshauri mlevi kwamba acha pombe, sijui nani, maswali atakayokuuliza, wewe ambaye hunywi pombe, umefanya maendeleo gani ya ajabu? Wewe ambaye hunywi pombe, sijui nani na nini, kwani pombe unaninywesha? Mimi sina kunywa kwa raha zangu, kwa pesa zangu. Ni sawa unakunywa kwa pesa zako, lakini hizo pesa sio zako peke yako, ni za familia. Unaona? Unaweza ukasema nafuu kidogo zile familia ambazo unakuta baba mlevi na mama mlevi. Kwa hiyo wanaenda wote wanalewa, afu wanarudi wote wamelewa. Lakini kuna familia zile ambazo zinateseka, unakuta baba ndio mlevi, alafu mama hagusi pombe kabisa. Hawa mama wanateseka sana, ni vile hawana kwa kusema. Lakini moja ya mateso ambayo wanayapata kukaa na mlevi. We fikiria mlevi hata ukipanda naye bajaji amelewa, au ukipanda naye kwenye gari ukakaa naye siti moja amelewa, kero utakazozipata hapo kwa muda mfupi una usafiri, yani atakuchosha kwa sababu yale maneno anayoongea hayana breki, alafu ile harufu inayotoka kinywani mwake, yani ni shida. Sasa fikiria huyo ndo anaenda kupokelewa na mke wake, sweet wa mtu, ampokee, ambusu.
Huyo ni sweet wa mtu.
Kweli yani wamama wana majaribu makubwa makubwa sana, na mama hana namna, kwa sababu asilimia kubwa ya wengi hawakuwataarifu wake zao kwamba wao ni cha pombe. Yani hata mke alipomuuliza unakunywa pombe? Sasa mimi mara wengine ambao ndio kidogo nataka kusema kwa ukweli, nasema mara moja moja.
Kwa hiyo huenda wanawake wengi wangejua kwamba waume zao ndio hao walevi sasa hivi, wasingekubali.
Yani asilimia kubwa ya wamama wasingekubali kwamba naenda kuishi na mlevi, wasingekubali. Na ndio maana hata walevi wao wenyewe hawawezi kuoa mwanamke mlevi. Wanajua madhara ya pombe, wanajua madhara ya kulewa. Yani yeye ndio maana anaona bora matatizo abaki nayo yeye, mke wake awe salama ili alee watoto. Unajiuliza swali, kwa nini mlevi haoi Wale walevi wenzake. Ina maana kule baa hakuna wasichana ambao wanalewa na kunywa na nini?
Wapo. Wapo.
Wapo. Kwa nini hawataki? Unakuta naye anakuja kanisani, anakuja kutafuta kabinti kalikotulia, na anakadanganya kwamba mimi sinywi pombe.
Sinywi pombe.
Hata wakienda hotelini unamuona kabisa macho ya mlevi anavyoziangalia pombe, lakini anamuogopa huyu kwamba nikimwambia kwamba nakunywa hapa huenda nikavuruga mambo.
Mm. Lakini wanasema walevi wanapendana kwa sababu mchungaji, mlevi anaweza asiwe hata na shilingi 10. Akaenda baa akarudi amelewa kabisa. Hana usafiri, lakini hata kama anaishi Njiro, lakini mwingine anaishi Sakina, kama ana gari moja atamdrop mwenzake ndio ataenda nyumbani.
Ndio.
Sasa watu mwingine akasema, yani katika watu ambao pia wana kaufalume kao ni hawa walevi, kwa sababu wao kwa wao wanapendana.
Sasa upendo wao ni wa mikopo. Yaani mwenzi wake kunywesha usifikiri imeisha. Yaani na wewe jiandae. Kwa ni kama mkopo wenye riba. Anaweza akakunywesha wewe bia 4, lakini wewe siku mkionana inabidi umunyweshe zaidi ya 7. Kwa hiyo ule sio msaada kwamba anakusaidia bure. Ni kama nakuazima kwamba leo hauna, ngoja na mimi leo nikunyweshe. Lakini na wewe siku nyingine na wewe ukipatikana ndio hela yako itatumika kuliko kawaida yako. Kwa hiyo ule wema wanaofanyiana ni wa kukopeshana, kwamba kuna siku na wewe nikishindwa na wewe utalipa.
Kwamba kuna siku utalipa. Mchungaji, uliyekuwa kabla ya kuwa mchungaji, kulewa, ule kunywa pombe?
Mimi bahati nzuri ni kwamba nimekulia kwenye familia ya mzee wa kanisa.
Ah, okay.
Kwa hiyo sikuwahi kulewa, lakini nilikuwa naenda kukaa vilabuni huko kupiga stori na nini.
Ah, okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua kijijini sehemu ya kutoka ni kilabuni.
Mm.
Ndio ambako hata ukivaa nguo nzuri unazipeleka kilabuni.
Ule kilabuni. Mm.
Maana kule ndo kuna nyama choma, kuna vitu mbalimbali, kasoko kako pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta wanaokunywa na wasiokunywa wote wamejaa pale.
Mm.
Kwa sababu kila ni kama kagulio fulani hivi.
Mm.
Kwa unakuta kila jioni walevi wanaenda kunywa, hata ambao sio walevi wataenda wachome nyama, wale vitu mbalimbali pale, kwa sababu panageuka kama kasoko. Kwa hiyo kijijini sehemu ya kilabu ambapo watu wanakunywa, yani ni kama kasoko ka kila siku.
Mm. Lakini
Kwa hiyo na sisi tukawa tunaenda kupiga story hapo.
sasa tukirudi katika hizi familia za sasa, wengi ambao unasema wanapata kero ni wanawake.
Ndio.
Maneno wanayoyasema ni yapi? Kwa sababu wewe mara nyingi unawashauri na wanakuja kwako.
Yani wengi wao mashtaka wanayoyaleta. Unajua sasa hivi vile mimi nafundishaga mambo ya familia ni kama nimejitangaza kwamba mimi ni hakimu wa familia. Kwa kila mmoja ambaye ameumizwa kwenye familia anatafuta namba ya Mgogo.
Anakuletea. Mm.
Na hata wanaambiana kuna watu wamenipa namba kwamba niongee na wewe. Wewe ndio mchungaji Pastor Daniel Mgogo.
Mm.
Na matatizo yangu kuna mtu ameniambia unaweza ukanisaidia kujibu haya mashida nilionayo.
Mm.
Lakini mashtaka mengi ambayo wanayaleta, asilimia kubwa wanasema wazee wetu wakilewa, niongee kiutu uzima kidogo, kwamba wakilewa hakuna kinachofanyika nyumbani.
Mm. Mm.
Anarudi amelewa, anajitupa hapo kama gogo mpaka asubuhi. Anaamka asubuhi kumekucha kazini. Kwa unakuta mama anaweza kakaa miezi
Mm.
hajawahi kufaidi kwamba yeye ni mke wa mtu.
Mm.
Kwa sababu mume anatoka kazini anapitiliza. Unajua kuna watu ambao sio tu kwamba wanakunywa pombe, ila pombe zinawanywa wao pia. Yaani yeye na pombe wananywana. Kwa hiyo kila mmoja ana misi mwenzake, pombe zina misi na yeye ana misi. Kwa hiyo akitoka kazini hajafika nyumbani ni one way.
Chumbani.
Kilabuni sio nyumbani.
Okay.
Yaani akitoka tu kazini anapita huko huko kilabuni.
Kwa kurudi saa 4 saa 5 akiwa amelewa.
Kila siku saa 4, hiyo saa 4 we mbona atakuwa mtakatifu sana saa 4. Mara nyingi wanarudigi saa 6, saa 7. Saa 6, saa 7. Ndio maana siku ile wakati tunazungumza mambo ya familia na migogoro, nilisema katika ndoa ambazo kwa kweli ni za ajabu ni za wapagani. Kwa sababu we imagine mume wa mtu yuko saa 8 bar na mke yuko nyumbani. Alafu mke analala usingizi, ana shida. Anajua kivuruge wangu atakuja. Lakini sisi Wakristo hatukichelewa ukafika saa 4, ukafika saa 5, inabidi uje na majibu ya kutosheleza.
Yeah. Mm.
Yaani ujieleze.
Kwamba kwa nini ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini?
Unafanya nini? Wakati mwingine ndio maana unaona kuna watu kanisani wanafungua simu wanapiga picha tukiwa na ibada zile za saa 2 mpaka saa 4. Usifikirie kwamba hawana nidhamu, wanakusanya ushahidi. Kwa sababu kule kuna maswali yanamsubiri.
Yeah.
Umetoka kanisani kweli? Kwa inabidi akurekodi kidogo, tulikuwa na Mgogo huyu hapa. Angalau kidogo amtetee.
Yeah.
Lakini wapagani hawana hizo evidence hizo nini. Saa 8 mtu yuko kilabuni.
Klabuni.
Hasa na anatoka kule amelewa, yuko chakali. Anaenda kuna mama mmoja alikuwa ananipiga anasema sasa mimi nimeshachoka, kila wakati napigiwa simu kwamba uje uchukue mzigo wako. Anasema kuna wakati ambapo mume wangu hatumbebi tena kwenye pikipiki kwa sababu hawezi kukaa. Kwa anasema sasa hivi tuna ana mtu mmoja ana mkokoteni, hawa vijana wanaosomba mizigo. Kwa yule msomba mizigo anajua tu usiku nitasomba mzigo wa huyu mama. Kwa anampigia tayari nini amelewa tena. Kwa yule anakimbia na mkokoteni, anaenda nao pale baa, wanamzoa yule baba, wanamweka mle. Kwa sababu mama anasema sina uwezo wa taxi, sina huyu angalau akisukuma kwa 3000, 5000 nampa, ananiletea nyumbani. Anasema ni mume wangu mchungaji. Sasa mimi nafanyaje? Nimezaa naye watoto watatu wanne. Alafu wanakuambia amelewa huko hawezi kutembea. Na ninajua kina nyumu atagongwa, mwisho tutampoteza. Kwa anakodisha huo mkokoteni. Kwa vijana wanaenda wanasukuma, vijana wawili wanamsukuma huyo mzee mpaka nyumbani. Alafu wanalipa hiyo 5000 wagawane. Alafu anapelekwa ndani. Kesho yake anamwambia we, mbona jana anasema nani? Mimi. Anasema unakumbuka ulikujaje hapa? Anasema mimi si nilikuja mwenyewe. Sasa ulikuja mwenyewe, tulikusafirisha kwenye nani? Kwenye mkokoteni. Sasa mimi niko nisafiri. Kwa nini hamkunikodishia gari? Tukukodishia gari, hela tunatoa wapi? Kwa hiyo kuna wamama ambao wanalalamika, wanasema wababa wakitoka baa wanarudi hapa wamelewa chakali. Huwezi kupanga naye mipango yoyote ya familia, huwezi kumwambia maendeleo ya watoto, huwezi kumwambia kinachoendelea, kwa sababu mara nyingi sana bunge la familia linakaa chumbani.
Yeah.
Mmeshapika, mmekula na watoto, mmeangalia movie, mmeangalia tamthilia, zimeisha. Mnaposema tunaenda kulala, kuna angalau lisali moja au nusu saa ya kujadili mambo yenu ya familia. Mjadili mtoto maendeleo yake, mjadili ya nini, mjadili mipango mlionayo, alafu ndo usingizi unawachukua mnalala.
Mlale.
Lakini sasa anasema huyu baba karudi kalewa, kuna vikao tena hapo kweli?
Hamna.
Hakuna kinachojadiliwa. Yaani anakuwa mume wako asubuhi. Na asubuhi hiyo anawahi kazini. Anawahi kwenye vibarua, anawahi kwenye kutafuta. Kwa hiyo anasema huyu mama aliyekuwa analalamika, anasema mbali na kukosa haki zangu kama mke, lakini pia hata kutunzwa kama mke nakosa. Kwa sababu akienda kule baa kalewa, wale mabinti wanamsachi. Kwa anarudi hata kama amepata pesa kwenye kibarua chake au nini, anarudi nyumbani mikono mitupu. Akasema sasa kuna wakati nikiwa na shida sana, namfuata kule kule kazini, ili akipata posho anigawie hapo hapo, kwa sababu najua akiziweka mfukoni akaenda kilabuni hazitarudi.
Talewa.
Sasa wewe fikiria, anakosa matumizi ya kawaida, lakini pia haki kama mama anazikosa pale nyumbani, kwa sababu wakati wote anakuja amelewa, yuko chakali.
Apati.
Asema hata kiamua aseme basi na leo nikutendee haki, lakini amelewa. Yani hakuna ile ya kusema niko na mtu ambaye yuko nomo.
Ana akili timamu.
Kwa inakuwa shida.
Kwa hiyo katika hiki ambacho kinafanyika hivi sasa, ulevi umeonekana kama fashion, na marafiki ambao wanaume wamekuwa nao zaidi wamekuwa ni walevi, yani kampani yake kubwa ni ya walevi. Sasa ili huyu mwanaume aache pombe, nini afanye? Licha ya kwamba hata mke wake amekuwa akilia akinung'unika na hakuna chochote ambacho kinawezekana.
Unajua kuna vitu vingine maamuzi yanatakiwa yawe ndani ya mtu mwenyewe. Kwa sababu hii pombe mtu hanywi baada ya kuchanganyikiwa. Anaenda akiwa na akili timamu. Na hata ukimshauri, yani atakujibu majibu magumu sana ukimwambia acha pombe. Kwa ndio maana tunapofundisha masomo kama haya tunawashitua watu kama wapo kwamba bwana, hebu badilisha maisha, kwa sababu kwa namna hii, kwa mwendo unaokwenda, hali itakuwa mbaya. Kweli wewe unaona kama una enjoy, kweli wewe unajiona kama unatesa, uko vizuri, lakini sasa kwa wale watu unaoishi nao hawako sawa, wanateseka na ulevi wako. Ndio ile tunaosema starehe ya ubinafsi, yani unajijali wewe, hujali wenzako. Kwa sababu baba tunasema ndio kichwa cha nyumba.
Familia.
Yeye ndio mtafutaji, yeye ndio mhangaikaji, Yeye ndo anahangaika kwa ajili ya familia yake. Sasa kama familia inakusubiria kama makinda ya ndege kwamba baba ameenda kutafuta ataleta, alafu wewe unapita nazo kule kule baa, watu wanazitumia zote huko, sekaje? Unajua vitu vingine tunaviongea tunaviweka open ili watu waweze kujua wenzake wanatesekaje. Inawezekana yeye anaona ni maisha ya kawaida kwa sababu mke wake hawezi kumface. So unajua kuna familia zile unakuta baba ndio kila kitu.
Yeah.
Baba ndio analisha familia. Baba ndio anampa mke wake kila kitu. Sasa hata baba akifanya blanda zozote, vitu ambavyo havifai, mama hawezi kumface kwa sababu anasema nikimface na mwanzaje. Kwa anabaki tu kunungunika. Kwa mwisho anabaki kupiga simu kwetu wachungaji. Mchungaji unanisaidiaje? Sasa mimi nakusaidiaje mama? Huyo ni chaguo lako, ulimchagua. Anasema wakati namchagua hakuwa mlevi namna hii. Yaani mimi sikujua, nimekuja kujua kwamba ni mlevi baada ya kufika ndani. Ameshamuoa, ametoa na mahali. Saa nyingine ameshapata na mtoto, ndo anaanza kujionyesha sasa. Ndio anamwambia hata kipindi kile mimi nilikuwa mlevi, ila nikiwa na wewe nilikuwa najibana bana. Lakini sasa hivi niko free. Kwa hiyo yani uwezi kumfanya mtu chochote, mtu mzima aliyeamua kuwa mlevi, aliyeamua kuwa cha pombe, ni kazi sana kumwambia acha. Isipokuwa haya tunayoyazungumza, huyu anayetusikia kama hizo tabia nazo, ajue anawatesa wenzake. Mbali tu na kwamba anafanya chukizo mbele za Mungu, lakini hata familia yake wanateseka. Ndio maana nasemaga wakati wote, vitu vingine vifanye kwa faida ya familia. Yaani acha pombe kwa faida ya familia, acha pombe kwa faida ya mke wako, acha pombe kwa faida ya wale watu wanaokuzunguka. Kwa sababu hata watoto wako wanaaibika. Unaona? Watoto wenzao wanaposema baba yako jana tulimuona amekunywa. Si unajua kuna watu wanakunywa mpaka naachia.
Yeah.
Unakuta suruali yote imeroa. Halafu watoto wanamcheka. Halafu mtoto mwenzao ambaye ndio mtoto wa huyo mzee, wakifika shuleni wanaanza kumsomea. Baba yako jana alilewa mpaka katoto kana kosa amani, lakini akawezi kuja kukuonya kwamba baba punguza pombe, unajichafua. Hakawezi. Kwa hiyo mwisho unakuta kanaumia kisaikolojia, unakaathiri katoto. Shuleni hakana raha ya kucheza, maana hata akicheza na wenzake wanasema ah, we mtoto wa cha pombe. We nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine wazee mnaotufuatilia, wazee ambao mnatusikiliza, mimi naomba kuna vitu vingine acha kwa faida ya watoto wako, acha kwa faida ya mke wako.
Sawa sawa. Sasa kwa huyu mwanaume ambaye sasa hivi anatutazama, huenda mke wake anashindwa kumwambia kwa sababu amekuwa ni kero, na anakwambia mchungaji, mimi natamani kuacha lakini nashindwa. Hasa afanyeje? Yaani taratibu zipi afanye angalau ajue kwamba hichi kitu anachokifanya anaiharibia familia yake, analeta madhara kwenye familia.
Na kama nilivyosema, walevi wengi wanafanya makusudi tu, sio kwamba hawajui. Na kama nilivyosema, pombe haimfuati mtu, mtu ndo anaifuata pombe. Kwa hiyo kiasi kwamba yale maamuzi ya ndani, wale wa baba mnaotusikiliza, ukifanya maamuzi ya ndani kwamba kuanzia leo naacha pombe, haiwezi kukufuata nyumbani, haiwezi kuja. Pombe haina miguu, pombe haina usafiri, ni wewe ndio unayeifuata na kuitafuta.
Kwa hiyo mchungaji hukubaliani na ile kauli anasema mimi mchungaji nashindwa kuacha pombe.
Hapana. Yaani hivi vitu vyote vinaachika. Kwa mfano nilisema pale mwanzoni kwamba kuna dhambi mbili ambazo zinatesa familia. Ni hii ambayo nyingine tutaizungumza, lakini pia na usaliti kwenye familia. Yaani mtu kutoka nje ya ndoa, kuwa na mipango ya kando, kuwa na michepuko. Wa Tanzania tunasema michepuko, wa Kenya wanasema mipango ya kando. Kuna nchi nyingine wanaita vidumu, yani ukiwa na mtu mwingine pembeni. Kwa hiyo hiyo nayo ni dhambi ambayo inatesa familia.
Yeah.
Lakini hizo dhambi zote mbili mtu anazitafuta, anazipangia budget. Kwa hiyo mtu akikwambia mimi natamani lakini nafeli, huyo mwongo. Yaani hawezi kufeli. Yaani ni kwamba mchungaji mimi natamani lakini nashindwa, najikuta nashindwa. No, hivi vitu vina budget.
Mtu anapangia bajeti.
Mtu anapangia, kwa sababu huwezi kusema unatoka nyumbani kwenda bar huna hela hata kidogo. Hata kama huna hela bado umepanga kwamba nitaenda kuwatoa upepo kina fulani. Unawapigia simu, jamani mko hapo? Mwenzenu niko vibaya, vipi naweza kuja?
Nakuja.
Sasa njoo. Yaani ni kitu cha kukitafuta. Kwa hiyo ukiamua kwamba mimi ninaamua kuanzia leo naacha, unaacha. Ni vitu ambavyo vinaachika tu.
Okay.
Yaani watu wanaendekeza. Unaona? Ni kama vile Kwa nini watu wanapovuka barabara wanaangalia kushoto na kulia?
Wanaangalia asigongwe.
Si anajua kuna kugongwa. Lakini hawezi mtu akasema sijioni mimi najikuta nimevuka tu. Hamna. Hamna. Na hatua ya kwanza ya kuiacha pombe ni kuichukia kwanza. Uichukie kwamba moja, inakuharibia mazingira yako na familia. Yaani wa familia wanateseka kwa ajili yako. Ukiichukia ni rahisi kuiacha. Dhambi yoyote ile, hatua ya kwanza ni kuichukia. Yaani hayo mengine yatafuata.
Hayo mengine yatafuata.
Ukiichukia kwamba kuanzia leo mimi hii kitu naichukia, sitairudia, na achana nayo. Huwezi kusema napanga kuacha nashindwa. Hamna. Mbona unywi sumu? Mbona unywe vile vitu vya hatari hatari? Yaani hata hii nayo kiweka kwenye hatari utaigusa.
Sasa mchungaji, umezungumzia upande wa wanaume peke yake. Wanawake, kuna wanawake pia ni walevi.
Hao ndio wanatisha. Ingawa asilimia zao ni chache. Wamama walevi ni wachache, lakini ukikutana na mama mlevi au Wakenya wanasema bibi mlevi, ni hatari. Ni hatari kwa sababu siku moja unakumbuka ile nani moja tulifanya kwamba kuna dhambi zote ni sawa. Yaani afanye mwanaume afanye mwanamke wote ni dhambi na wote haifai. Lakini nilisema kipindi kile utafikiri kuna dhambi akifanya mwanamke haitishi, kuna dhambi akifanya mwanaume haitishi. Ndivyo ilivyo. Kwa mfano mwanamke akiwa mbea, hakuna mtu anashangaa sana.
Jambo la kawaida.
Ni mambo ya kawaida. Anaweza kaacha kule chungu kinaungulia, yeye yuko kwenye umbea huko papa papa. Wanajua hawa wenzetu wanashindwa. Yaani wanawake hawezi kukaa mahali wakazungumza maendeleo. Wao ni kumsema mtu. Yaani ukiona wanawake wamekaa mahali hivi wanamsema mtu. Ukiona wanawake wanasafiri njiani, story. Wanaweza kutoka hapa, jamani tuko Arusha hapa. Wanaweza kutoka hapa mjini mpaka Ngaramtoni kwa mguu, wanamsema mtu. Yaani anaweza kabeba mzigo mzito, mzito hata siuone kwa sababu anamsema mtu. Kwa hiyo watasafiri wanamsema mtu kwa sababu wao yani wao kusemana ni kama kitu cha kawaida. Ndio maana wanaweza kukaa hapa wakawa wanamsema mtu. Akiondoka mmoja wapo wanamgeukia huyo, wanasema eti na yeye alikuwa anamsema yule, jamani, wakati yeye yuko moja moja. Yaani na yeye mmoja wapo tena kipungua wanamhamia huyo, kwa sababu wao ndivyo walivyo. Kwa hiyo hakuna mtu akikuona wanawake wanasemana, wanamsema mtu, hakuna anayeshangaa.
Na sio hakuna mtu anayeshangaa.
Lakini ukiona wanaume wamekaa wanamsema mwanaume mwenzao, hiyo ndio kituko sasa.
Kidogo
Ndio watu sasa, wanaume umbea. Wanaume mnaanza kuchambua na wanaume ni watu wa kujadili maendeleo. Kujadili kwamba sasa hivi biashara inayotoka ni hii, kujadili kwamba biashara ambayo unaweza kuuza ni hivi, kilimo kina nini, kazi ambazo zimetoka mahali, madini yako pande gani, sio nini. Wanajadili vitu vya ndio vitu vya kujadili wanaume.
Ndio vitu vya kujadili wanaume.
Lakini wanaume mnakaa mnasema fulani yuko hivi fulani, ni aibu. Yaani vikifanywa na mwanaume ni aibu. Sasa ndio hiyo, mwanaume ukikutana naye amelewa haitishi sana, ingawa ulevi ni mbaya. Lakini ukutane na mwanamke amelewa, ai, inakuwa kituko.
Ndio vitu.
Ni kama kichaa. Kichaa mwanaume hatishi sana. Lakini kichaa mwanamke, yani wakisema yani vichaa una bora ukutane na kichaa yupi?
Bora ukutane wanaume.
Mwanaume hatishi sana. Lakini mwanamke anatisha. Kwanza anatia huruma. Unaweza ukalia ukimwona kichaa mwanamke anavyoteseka, anakusanya makopo na nini, unaweza ukalia. Lakini mwanaume utamsikitikia, lakini sio sana.
Sio sana.
Kwa hiyo ndio ile hata mwanaume akilewa hatishi sana, lakini mwanamke akilewa, ai, ndio maana hata tukienda baa wakimkuta mama kamelewa, yani baa nzima wanakageukia kukashangaa.
Ndatisha.
Lakini mwanaume amelewa, hakuna mtu anashangaa.
Jambo la kawaida.
Kwa hiyo wapo pia na wamama ambao ni walevi, lakini ni wachache. Unaona? Sio wengi sana. Wenzetu hayo mambo ni kama Mungu amewasaidia. Wapo wanaokunywa lakini anaweza kanywa moja, mbili kama fashion hivi.
Mbili.
Na asilewe sana kivile. Lakini wanaume ndio ambao tumezidi. Kwa hiyo lakini wamama wapo. Na madhara ya mama kilewa, wanaoteseka sana watoto. Kwa sababu akienda baa labda saa 10 akanywa akarudi usiku, chakula watoto hawajala. Na wakati mwingine anaweza kaambia kalale. Kwani mkilala bila kula mtakufa leo. Watoto wanateseka hapo, wana na njaa. Ndio maana utakuta tutoto twingi tu ambacho mama zao ni walevi, tunakula kwa majirani.
Wanashinda kwa majirani, we nenda nyumbani, mama hajarudi. Yuko wapi? Yuko kilabuni. Kwa hiyo unakuta tutoto kila wakati ni kuchukuliwa usiku saa 4, usiku saa 5. Kwa hiyo madhara hayo, wamama nao wapo ambao ni walevi na wanatisha na hata jamii inawashangaa, lakini ingawa sio wengi sana.
Sasa tunazungumzia kuhusiana na madhara ya ulevi kwenye familia nyingi ambazo zipo kwa sasa. Mchungaji, kuna siku watu uliwaacha hoi ulivyosema kuna mikoa uhitaji, kuna mkoa ukataja ulioko kule kaskazini mwa Tanzania, ila hukutaja, ukasema kuna mkoa huko kule kwa Museveni, mpakani na Museveni hujataja.
Ndio.
Kuna ukasema ni walevi hao.
Ndio.
Mchungaji.
Nilisema kuna mikoa mitatu ambayo inaongoza kwa ulevi. Mikoa mitatu ambayo hata kipindi kile sikutaja, hata sasa sitaji. Lakini nilisema mmoja unapakana na Museveni, mingine hii inapakana na Kenya, mingine inapakana na Malawi huko. Lakini sikutaja hiyo kabila.
Ukutaja.
Kwa sababu ndani ya hiyo mikoa kuna makabila hayo matatu ambayo wanapenda sana pombe.
Wasambaa wapo?
Hapana, hapana, Wasambaa sijawahi kukaa nao, sijajua. Kwani wewe Msambaa? Wewe sio mtu wa Tanga. Wewe ni mtu wa Tanga lakini sijajua kama ni Msambaa au ni mnani. Lakini kuna mikoa ambayo hii mikoa mitatu. Miwili iko huku inapakana na Kenya, mmoja yani minne. Mmoja unapakana na Museveni, mwingine unapakana na Malawi kule. Sasa kwenye hiyo mikoa kuna makabila hayo manne ambayo tena nilitoa na ofa.
Matatu manne.
Mpaka sasa sijapigiwa simu. Nisema nenda baa yoyote yoyote Tanzania, baa yoyote, uliza, usipomkuta mtu wa hii mikoa minne, hii haya makabila manne, usipomkuta nipigie simu, mimi nitakupa 100,000.
Utakupa 100,000.
Nilitoa ofa ya 100,000.
Jamani, ofa 100,000 bado.
Bado sijaitoa mpaka leo. Kwa maana ya kwamba watu walienda wakakuta kila baa anayokwenda hao watu wamo.
Na ni kwa nini mchungaji? Kwa nini?
Sijajua, ingawa pia kwenye hii mikoa uchumi umechangamka, tofauti na mikoa mingine. Lakini hiyo sio sababu, basi tu ni kwamba mazingira, malezi wanayokulia. Unajua hii mikoa watu wanaanza kuwa walevi kutoka tutoto. Mama anaenda shamba, katoto kakisumbua na kanywesha, kanalewa, kanaanza kucheka na majani. Unaona? Sasa unategemea huyu mtoto akija kuwa mtu mzima si ni balaa. Unaona? Kwa hiyo hii mikoa hii ambayo mimi sitaki kutaja, hii mikoa hii na mwingine uko kule na mwingine kule. Yaani ni walevi. Na hata tukisema tutoke hapa, utakuta nyumba grocery bar, grocery bar. Yaani ni nyingi mpaka ndio maana nilikuwa nashangaa watu wanasema, oh, makanisa yamefunguliwa mengi, makanisa ni mengi, watu wanatafuta hela, makanisa ni mengi. Hivi tuseme tuwe wa kweli, makanisa ni mengi kuliko bar?
Hapana.
Makanisa ni mengi kuliko grocery hivi na hivi?
Hapana, hapana.
Mbona mnawaonea wachungaji? Yaani tumezidiwa, yaani walevi wana baa nyingi kuliko makanisa.
Lakini pia hata hiyo mikoa ambayo ipo makanisa pia yapo, lakini pia wachungaji
Yaani ni shida.
hawakemei hizo dhambi
No, kwa sababu hiyo mikoa imetawaliwa na hii dhambi. Ndio maana wachungaji wengi ili aongoze kanisa kwa usalama kwenye hiyo mikoa niliyoitaja ambayo sijaimention lakini nimeisema.
kwenye hiyo mikoa uliyotaja. Ambao hujataja. Oh.
Ili uwe mchungaji uongoze vizuri, usiguse hayo mambo. Kemea dhambi zingine tu. Wewe mashoga, wavuta bangi, sijui na nini, lakini izunguke hiyo. Kwa sababu yani ukitaja hiyo kwamba na walevi, wao unaweza ukajikuta robo tatu ya kanisa ni walevi, wanakunywa pombe.
Ni walevi.
Ndio maana hata kwenye harusi za hiyo mikoa, harusi inafungwa kanisani, wafuatilie nyuma nyuma mpaka kwenye ukumbi. Mchungaji akisema naenda, watasema wewe fungwa tu kwa maombi. Mchungaji akifika pale, baba bariki harusi hii, bariki na vinywaji, wanamchota chakula haraka haraka. Mchungaji akichota vijiko viwili vitatu, wanataka kuzileta. Sasa wanaziletaje? Mchungaji yupo. Kwa hiyo wanamwambia mchungaji una mambo mengi. Kama mchungaji hakuja na gari, wanamwambia gari iko nje ili tukupeleke, una programu nyingi wewe, uwai, sisi tuache tuendelee. Kama amekuja na gari, wanamwambia mchungaji gari yako imeblock mtu, kwa hiyo tunaomba kuna watu wanataka kuingia, kwa hiyo wewe tutakupa take away mkale na mama. Yaani hawataki, kwa sababu wanajua ndani ya muda mfupi kila kitu kitabadilika pale.
Flash ile ambayo iliweka nyimbo za dini, huyo ni chaguo lako, itatolewa. Unashangaa tumechomekwa flash hapo hiyo njini kacha kunjungu. Unajiuliza hawa imekuwaje tena harusi imetoka kanisani? Kwa ndio maana unakuta hata hiyo mikoa ambayo nimeitaja ndio mikoa inaongoza kwa divorce,
Kwa talaka
kwa talaka hiyo mikoa. Yaani single mother ni wengi kwenye hiyo mikoa. Yaani ukiangalia single mother kwenye hiyo mikoa ni wengi mno.
ni wengi ambao jamani, hiyo mikoa haijatajwa.
Kwa hiyo haijatajwa.
Haijatajwa.
Ukitusaidia wewe kuimention ni sawa. Unaweza ukaandika hapo kwenye comment kwamba mchungaji hujaitaja lakini ni 1 2 3. Mimi nitakuwa siko kwa sababu sijakutuma. Ila kwa sababu na wewe unaifahamu unaweza ukaitaja hapo kwamba ni mkoa fulani na mkoa fulani na mkoa fulani ambao umejaa single mother. Wengi ambao wanazaa watoto wawili wameachana, zaa mtoto mmoja wameachana. Lakini unakuta asilimia kubwa unamuuliza huyo mama aliachwa, mamako alikuwa mlevi, utasikia yeah, alikuwa mlevi.
Kwa mlevi
Kwa hiyo sijajua kuna connection gani kati ya usingle mother na talaka na ulevi.
na ulevi.
Hivi vitu ni kama viko mtaa mmoja.
Okay. Mchungaji, sasa tunamaliziaje katika somo hili ambalo ni tamu kweli kweli?
Kwa kweli mimi ningewashauri wazee wenzangu, wale ambao umekunywa inatosha. Tangu uanze kunywa umekunywa inatosha. Umewatesa wenzako inatosha. Umemtesa mke wako inatosha.
Inatosha.
Familia wameaibika kwa ulevi wako inatosha. Fika mahali sasa sema pombe basi. Nimeshakuwa mtu mzima, niachane na hizo. Rudi kanisani, mrudie Mungu wako. Okoka, badilika, uwe na maisha mapya. Kwa sababu mimi naamini ukimpokea Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, masuala ya pombe yatakuwa hayana nafasi tena. Na hiyo itakusaidia. Utaiona na utakuja kunikumbuka maneno ninayoongea. Kwamba mchungaji, ni kweli tangu nimeacha pombe kuna mabadiliko makubwa. Kuna watu wanasema, mbona mimi nakunywa pombe nanunua lakini nimewazidi kiuchumi wale ambao hawanywi pombe. Sasa ujue usingekunywa ndio ungekuwa mbali zaidi. Ndio ungefanya mambo makubwa zaidi. Lakini sasa ndio hivyo. Pombe zimekukamata, umefika mahali yani huwezi kulala bila hiyo, umekuwa mtumwa, yani unateseka na hiyo. Mimi ningewashauri wazee, vijana, hasa vijana ambao ndio taifa la leo. Watu wanasema la kesho, mimi nasema la leo. Na shetani ameamua kupiga vijana kwa dhambi hii ya ulevi ili waharibikiwe wakiwa bado wangali vijana. Kwa hiyo achana mambo kama hayo, mrudie Mungu wako, ishi maisha mema ili familia yako ineemeke.
Ukitaka kuwasiliana na Pastor Daniel Mgogo, nambari zake ni hizo 0754 509 160. Hiyo ndio namba ya Pastor Daniel Mgogo, iko hapo kwenye screen. Kwa hiyo mpigie, wasiliana naye kwa ushauri na kwa mambo mengine mengi. Nadhani ni katika wachungaji wachache wanapokea simu na kujibu zile message ambazo wakati mwingine washirika wake wanahitaji. Mimi mchungaji nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru. Asante kwa kipindi kizuri ambacho tumejaribu tu kutoa ushauri ili watu waachane na mambo kama hayo.
Na ushauri huwa haupigwi ngumi.
Ushauri haupigwi ngumi na wala mtoa ushauri sio command kwamba ni lazima ufanye hivi. Sisi tunakushauri ukipima ukaona haya tuliyoyasema yanaweza kusaidia familia yako, fanya, kwa sababu mke wako anateseka, hakwambii, lakini huko kwa watu huko anakusema vibaya kwamba umefika mahali sasa yeye hapati hata haki zake.
Fanya.
Nilisikia kuna wewe katika maana wewe ni mwandishi wa Wananchi, umewahi kutembelea Rombo?
Rombo Rombo.
Uende siku moja ukafanye vipindi na wamama jinsi wanavyoteseka.
Rombo Tarakea.
Nasikia kuna kipindi wamama walikuwa wanatafuta wanaume kutoka nchi fulani ili wawasaidie kuzaa nao nini, waume zao walishaharibika. Sasa uende ukafanye utafiti, ni kweli hiyo wamama huko wanateseka.
Huko.
Sasa ni huko ambako waliita waandishi wa habari wakasema, je, ambako sasa wamama wanaumia ndani kwa ndani, ujue na hao ni watu ni wengi sana.
Yes. Nyuma yangu hapa ni bango hili la hoteli ya SG, ndio ambao wametupa location hii. Nyuma ya kamera yuko msukuma wetu. Mimi naitwa Alphonse Kusaga. Tukutane katika vipindi vingine vingi.
Jina la Msukuma watu wanalifahamu, lakini
Msukuma wetu limekuwa maarufu sana.
imekuwa maarufu.
Imekuwa maarufu sana.
Oh.
Tofauti na lile ambalo jina la kwake kabisa.
Jina la kwake kabisa.
Anaitwa sijui Somebody Basu.
Okay, ndio.
Kwa hiyo ila msukuma wetu ndio linajulikana zaidi.
Karibuni jamani, kama mnavyoona hii hoteli wako vizuri sana.
Hawako mbali, wako tu hapo kutoka Mianzini unapandisha kidogo, nyuma ya Triple A, nyuma ya kituo cha mafuta hapa. Wana hoteli nzuri imetulia kama mnavyoiona.
Yeah, inaitwa SG Resort.
Kama mnavyoona vitanda vyao vizuri. Wako vizuri kwa kweli.
Yeah, wana maukumbi, wana kila kitu kama unavyoona hapo.
Wana maukumbi ya mikutano, wana vitu mbalimbali.
Yes.
Waliniambia mchungaji, wewe njoo ukitaka kufanya vipindi, njoo watu hapa free.
Yeah.
Kwa hiyo naomba mje mlale hapa mpumzike. Una ma stress tanda kama kile, stress zinapungua.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Amina. Kwa heri, tukutane katika vipindi vingine, lakini wiki ijayo, wiki hii mchungaji,
Wiki hii kuanzia kesho,
wiki hii kuanzia siku ya kesho majira saa 2 usiku tutakuwa live kupitia YouTube channel ya Pastor Daniel Mgogo, kuanzia saa 12:30 kutoka Kenya kwa mchungaji.
kuanzia saa 12:30. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Wanyama.
Okay, kwa mchungaji Wanyama.
Ndio. Pale Utawala.
Tutakuwa pale na tutakuwa live moja kwa moja. Usikose kufuatilia mahubiri haya, ni kuanzia kesho mpaka siku ya Jumapili.
Yes.
Yes, mbarikiwe sana.
Tukitoka hapo tutaunga kwenda Nakuru.
Yes, Nakuru.
Na kwenyewe tutakuwa live.
Tukitoka hapo tutakuwa live pia, tukitoka hapo tutaenda Mbeya. Hapo sasa harusi itakuwa imekaribia.
Ndio.
Mtazamaji, kwa heri.